Sherehe hii ya kila mwaka haionyeshi tu uzuri wa utamaduni wa Maa, bali pia ni kumbusho la nguvu na maadili ambayo yamepitishwa kutoka kizazi hadi kingine.
This cultural event, it does not only showcase the incredible talents of our communities, but also it reminds us the importance of celebrating and preserving our cultural traditions.
Ni wakati wa kutafakari umuhimu wa umoja, heshima kwa asili na nguvu ya kuhifadhi tamaduni ambazo zimejenga jamii hii kwa karne nyingi.
Yeah, the importance of this occasion is it's bringing all our Maa students and even government employees who are working in Nyanza and Western Province together. It's also an opportunity for us to showcase our culture, to remind our young ones about our values, our virtues, so they continue living the right way.
Kwa kuwahusisha kizazi kipya na huduma za umma, sherehe hii inalenga kuhamasisha fahari ya mizizi yao na kuhamasisha juhudi za pamoja za kulinda tamaduni za jamii ya Maa.
We invited people of Kisumu and people of Western Kenya to come and see what we have as a great culture. Maa culture is a global culture.
Kupitia sherehe hii, watu wa Maa wanathibitisha tena ahadi yao ya kuendeleza urithi wao, kuhakikisha kuwa tamaduni zao zinaendelea kuishi.
What we have seen tonight is the vibrancy of our culture, the Maa people, the Nilotics. I saw a lot of similar things when you people were dancing, which are very similar to ours.
Wakazi wamemiminia sifa sherehe hizi wakithamini juhudi za kudumisha utamaduni wao na kuhamasisha amani katika jamii. Innocent Ogaro, Runinga K24, Nairobi.